Mtazamaji wa TBC1, karibu. Tupo ndani ya maonesho ya 47 ya biashara ya kimataifa ya Dar es Salaam maarufu Sabasaba yakiwa yanaelekea ukingoni, lakini miongoni mwa washiriki wa maonesho ya mwaka huu ni pamoja na wakala wa mabasi yaendayo haraka DART. Utaona katika picha hii hapa nyuma yangu ambayo yamekuwa ni mwarobaini wa changamoto ya usafiri katika baadhi ya maeneo jijini Dar es Salaam, na huduma ambayo inaendelea kutanuliwa ili kuhakikisha inawafikia wakazi wengi zaidi wa Dar es Salaam. Si tu Dar es Salaam, hata mkoa wa Pwani hapo nao ni wanufaika wa usafiri huu. Mimi ni Flora Mwano na tumeingia ndani ya wakala huu wa mabasi yaendayo haraka DART hapa katika banda la Karume. Ndani yake tunakutana na William Gatambi ambaye ni mkuu wa kitengo cha mawasiliano na uhusiano wa umma DART. Karibu sana uzungumze na watazamaji wetu ushiriki wenu katika maonesho ya mwaka huu, lakini kwanza tuanze kuifahamu DART.
DART ni wakala wa mabasi yaendayo haraka ambao unasimamia mradi huu wa mabasi yaendayo haraka. Ni wakala wa serikali ambao ulizinduliwa rasmi mwaka 2008, na jukumu letu kubwa hasa katika maonyesho haya ni kutangaza huduma hii ya usafiri wa umma. Huduma hii imejikita katika sifa kuu mbili. Kwanza, mabasi haya ni makubwa sana ambayo yanaweza kuchukua abiria 140 mpaka 160 kwa wakati mmoja. Lakini pia mabasi haya yanatumia njia pekee ambayo haitumiwi na magari mengine. Lengo kubwa la usafiri huu ni kuhamasisha watu waache kutumia magari yao binafsi, badala yake watumie usafiri wa umma. Kutumia magari binafsi kunasababisha msongamano mkubwa katika jiji la Dar es Salaam, na hivyo kuona kwamba inakuwa shida hata ambao wana lazima kutumia gari kuyatumia magari yao. Lakini pia msongamano mkubwa unasababisha hewa ya ukaa ambayo ni hatari kwa afya za binadamu. Kwa hiyo sisi tuko hapa kuhamasisha watu watumie usafiri wa umma, hususani mabasi yaendayo haraka, yani DART. Na katika kufanya hivyo sisi katika maonyesho haya tumewapatia mfano wa kuyazoea, kuyaonja kwamba huduma hii ikoje kwa kutoa huduma hii, yani huduma maalum kwa awamu ya pili, ingawa bado ujenzi bado unaendelea, lakini tumewapatia washiriki wa maonyesho ili wapate nafuu ya kushiriki kuja hapa mapema alafu na kurudi nyumbani vizuri kuliko inavyokuwa katika daladala. Watu wanarundikana, wengine wanasimama muda mrefu njiani. Lakini kwa kutumia mabasi ya DART wasafiri wa umma wanaweza kufika mapema wanakoenda.
Sawa, tumeona huduma ya maonesho wakati huu mmeshiriki kusafirisha watu mbalimbali kuja hapa Sabasaba. Hii ni mara ya pili. Mwaka jana pia wakati wa Sabasaba mlifanya hivyo. Vipi kwa awamu hii ya pili ambayo ndio inawaleta zaidi hapa Sabasaba washiriki na wanaotembelea maonesho, mmefikia wapi katika ujenzi wake? Awamu ya kwanza tunaendelea kuitumia hivi sasa.
Yeah. Kwa ujenzi wa miundombinu awamu ya pili uko karibu kuisha, unakadiriwa kuisha mwezi wa 10 mwaka huu. Na baada ya hapo mipango au hatua za kumpata mtoa huduma, yani anayeweza kutoa mabasi kama ilivyo katika awamu ya kwanza UDART, mtoa huduma ataletwa, sio UDART, lakini ataletwa mwingine. Kwa hiyo hii iko karibu kuisha. Lakini pia mradi wa DART sio katika awamu ya kwanza na ya pili tu, lakini pia tumeshaanza ujenzi kule awamu ya tatu. Awamu ya tatu ni inaanzia katikati ya jiji kupitia Azikiwe Maktaba, yani barabara ya Bibi Titi mpaka Nyerere Road ambako inapita karibu na uwanja wa ndege mpaka Gongo la Mboto. Lakini tawi jingine kuanzia pale gerezani mtaa wa Lindi, Shauri Moyo, Uhuru mpaka Buguruni mpaka inakutana na barabara ya Mandela, ambapo pia itaenda iende tena kwenye barabara ya Nyerere kwenye makutano ya Tazara. Na hii awamu ya tatu Ina urefu wa kilomita 24.3 na ilianza kujengwa tangu mwaka jana mwezi wa 4 na inaisha ndani ya miezi 20, yani mpaka mwaka 2024. Mfadhili katika awamu hii ya tatu ni Benki ya Dunia na mkandarasi ni kampuni ya Kichina inayofahamika kwa jina la Sinohydro. Na kutakuwa na vituo 32, vituo vikuu ni 4, halafu na karakana moja. Kwa safari katika awamu hii itapita pia ndani ya uwanja wa ndege. Kutakuwa na terminal kubwa, kutakuwa na kituo kikubwa ndani ya uwanja wa ndege, lakini pia kutakuwa na terminal pale barabarani, yani karibu na uwanja wa ndege. Pia terminal nyingine itakuwa kule nani Gongo la Mboto na nyingine kule gerezani. Asante.
Sawa sawa. Sasa mapokeo ya mradi huu kwa wakazi wa jiji la Dar es Salaam, kwa sababu umezungumzia kwamba idadi kubwa ya watu wanaendelea kutumia magari yao kwenda katikati ya mji, na harakati au jitihada hizi zinazofanyika ni kuhakikisha kwamba tunapunguza hewa ukaa. Awamu hizi zote zikikamilika, hali itakuwaje katika jiji la Dar es Salaam?
Lengo kubwa unaweza mkamaliza kujenga awamu zote, lakini kama watu hawajabadili mitazamo juu ya matumizi ya magari yao binafsi na kuhusiana na utumiaji wa usafiri wa umma, kama hawajabadilika, inawezekana isibadilike sana. Sisi tukiwa kwenye maonyesho haya tunajaribu kuwafundisha watu umuhimu wa kutumia usafiri wa umma, na usafiri wa umma Tanzania ni huu wa kutumia mabasi yaendayo haraka, kwamba tunapotumia mabasi, tunapotumia usafiri wa umma tunapunguza idadi ya magari mengi ambayo yatakuwa tu yameegeshwa mjini kule, yamebana nafasi mpaka tena jioni yanarudishwa nyumbani. Lakini pia mbali ya kutumia usafiri wa umma, wakala wa mabasi yaendayo haraka unahamasisha watu kutumia baiskeli na kutembea kwa miguu. Kwa sababu gani? Kwa mfano, anaweza kuwa anaenda kwenye anatumia mabasi yaendayo haraka muda wote. Mtu anachukuliwa kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, anafika anakaa. Kwa mfano wa maafisa wanaokaa kwenye viyoyozi, anakaa badala ya kufanya mazoezi ya kutembea, anakaa anakula, lakini baadaye tena anarudishwa. Kwa hiyo lengo letu kubwa pia ni kuhamasisha watu watembee. Kama mtu anaweza kutembea afanye hivyo, hata kama ni mbali, ajilazimishe kwa siku chache chache kwa wiki, lakini pia kutumia baiskeli. Ukiona katika miundombinu yetu ya mabasi yaendayo haraka kuna mgawanyo wa watumiaji wa mfumo, sio magari peke yake. Kuna njia maalum kwa ajili ya mabasi yetu, halafu kuna njia ya magari mchanganyiko, lakini pia kuna njia maalum kwa wale wanaoendesha baskeli, lakini pia kuna nafasi ya watu kutembea kwa miguu. Kwa hiyo watu wabadilike fikra kwamba wasipofanya mazoezi watajihatarisha wao wenyewe, wataugua magonjwa ambayo sio ambukizi, ambayo ni vigumu kuyatibu. Asante.
Tunakumbushwa hapo na masuala ya afya, na ukitazama hapa katika bango hili linaloonekana hapa, pakua sasa mwendokasi app. Bwana Gatambi, hebu tueleze masuala ya kidijitali pia tunaona mnayo hapa.
Asante. Kwenye mradi wa mabasi yaendayo haraka kuna namna ya kulipa nauli. Mnakumbuka pale mwanzoni yalipokuwa yanaanza huduma kule awamu ya kwanza tulianza na kadi maalum ambazo zililetwa na mtoa huduma, lakini baadaye kulitokea labda changamoto za kibiashara na aliyekuwa amemleta kutoa hiyo huduma. Kwa hiyo serikali ikaamua ili kutoa hiyo kutowakwamisha watu kusafiri na usafiri huu, serikali iliamua kutengeneza mfumo wake ambao kwa sasa hivi kama software umeshakamilika. Kwa kukamilika huko unatumia karatasi badala ya kadi maalum zile ambazo nilitumia mwanzoni, lakini pia badala ya mtu kwenda kukata tiketi dirishani, sasa hivi anaweza kutumia simu yake kukata nauli. Lakini lengo kubwa la mfumo huu Ni kutumia kadi maalum, kwamba zikija kadi 90% watakuwa wanatumia kadi na wale wachache ni kwa ajili tu ya dharura. Kwa mfano mtu ametoka mikoani, labda hana muda hana sababu kubwa ya kukaa na kadi, lakini mkazi wa jiji la Dar es Salaam anatakiwa kuwa na kadi, na kadi hizi zitakuja hivi karibuni. Kwa hiyo tunawasihi wananchi au wakazi wa jiji la Dar es Salaam, mara zitakapokuja wakimbilie kadi, kwa sababu itakuwa ni rahisi kusafiri, hapatakuwa na lazima kujipanga dirishani kununua tiketi.
Tunaendelea kurahisishiwa mambo hivi sasa. Kwa kuhitimisha kwako, kabla hatujaelekea kwa mzungumzaji mwingine ndani ya banda hili, wito wako kwa wakazi wa Dar es Salaam na watumiaji wa mabasi haya yaendayo haraka?
Sio kwa watumiaji, mimi nawasihi wawe na mtazamo chanya kwamba sasa hivi tuna shida, mabasi ni machache, wengi labda wanalalamika wakati mwingine wanachelewa vituoni, ni kwa sababu ya uchache tu, lakini sio nia yetu watu wasafiri hivyo. Serikali iko katika hatua nzuri ya kuleta mabasi yani kuongeza idadi ya mabasi katika awamu ya kwanza. Lakini pia ambao bado wanasita kutumia usafiri wa umma, mimi nawasihi, tunawasihi kwamba waende kwenye usafiri wa umma.
Lakini tukiwa ndani ya banda hili tunaona kuna picha mbalimbali zikionyesha wanafunzi, lakini tunaona pia watu wenye ulemavu na watumiaji wengine wa mabasi haya yaendayo haraka. Karibu, utajitambulisha na kutueleza huduma zipi maalum ambazo DART mnazitoa.
Asante. Kwa jina naitwa Bwana James Odilo Alois, ni fundi sanifu mitambo na magari, niko idara ya uendeshaji na usimamizi wa miundombinu kutoka katika wakala wa mabasi yaendayo haraka. Tupo hapa Sabasaba kuwaelimisha wazazi na kuwaelimisha wanafunzi wanaokuja kuangalia, kuja kutembelea kwenye banda letu la maonyesho ya Sabasaba kwamba wakala wa mabasi yaendayo haraka DART una huduma ulioianzisha kwa ajili ya kusaidia wanafunzi. Kwa kuwa serikali ilianzisha huduma ya kusaidia kusomesha wanafunzi bure kuanzia chekechea mpaka kidato cha sita, na sisi kama wakala wa mabasi yaendayo haraka DART tulionelea ni vema kuanzisha huduma ya kuwasaidia wanafunzi kwa kuwasafirisha, kwa kuwapa kipaumbele, kwa kutenga mabasi yao, kwa kuwachukua asubuhi, nyakati za asubuhi kuwahi mashuleni, nyakati za jioni kurejea majumbani. Kazi hii ilifanyika baada ya kufanya utafiti kwa kupita kwenye shule zilizopo kwenye ushoroba wa mradi wa mabasi yaendayo haraka, ambazo baadhi ya shule zilikuwa ni Olympio, Diamond, Kisutu, Gerezani Sekondari. Baada ya kupita kwenye zile shule tulipata ushirikiano mzuri sana kutoka kwa walimu na tukapenda kujua idadi ya wanafunzi wanaotumia mradi wa mabasi yaendayo haraka. Baada ya kupata ile takwimu, tukarejea kwa mtendaji mkuu wa wakala wa mabasi yaendayo haraka, tukapeleka mapendekezo yetu, naye kwa kuwa mtendaji mkuu wetu ni msikivu akaridhia ombi letu, ndio tukaamua kuanza kutoa huduma ya wanafunzi katika mradi wa mabasi yaendayo haraka. Na huduma zetu katika mradi wa mabasi yaendayo haraka kwa wanafunzi, kwa asubuhi tunaanza saa 12 kamili, basi la kwanza litatoka Kimara kuelekea Gerezani na basi la pili litatoka Kimara kuelekea Kivukoni, ambayo litachukua wanafunzi katika kila kituo na kuwashusha katika vile vituo vyote wanavyotaka kuteremka. Vivyo hivyo kwa jioni tutakuwa na mabasi yetu mawili pia, yatatoka Kivukoni kuelekea Kimara na yatatoka Gerezani kuelekea Kimara, na pia kwa nyakati za asubuhi, pasipo kuwasahau wale wanafunzi wanaotoka Kimara kuelekea Kibaha, kuanzia magari 7 mpaka Kimara. Tunatoa huduma hiyo pia. Na pia kwenye mradi wetu wa mabasi yaendayo haraka tuna huduma kwa watu wenye mahitaji maalum, ambayo tuna wazazi, wazee, wajawazito na wenye mahitaji mbalimbali. Wapo waajiriwa watu wenye taaluma ya sosiolojia ambao wako kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum. Pia tuna mbali ya huduma hizo, tunaomba kutoa wito kwa wazazi waendelee kuwahimiza watoto kutumia mradi wa mabasi yaendayo haraka kwa ajili ya kuwahi mashuleni.
Kwa hiyo hiyo mida ya wanafunzi hilo basi wanapanda wanafunzi tu, wengine hawaingii.
Ndio, yani basi hilo wanafunzi wote wanapoingia vituoni tunawatenga kwenye platform ya kwao, na tuna mabasi yale yako special kwa ajili yao, yana kibao kabisa cha wanafunzi. Hawezi kuingia mtu mzima yoyote isipokuwa ni wanafunzi peke yao, na wenyewe wanajua.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Mtazamaji, hayo ndio ambayo unayapata hapa katika banda la wakala wa mabasi yaendayo haraka DART, wakihakikisha kwamba usafiri ndani ya Dar es Salaam na maeneo jirani, huduma hii inafika hata katika mkoa wa Pwani, Kibaha na maeneo ambayo umeyasikia hapo kwa ajili ya kurahisisha usafiri na kuhakikisha jiji hili ambalo lina idadi kubwa zaidi ya watu nchini Tanzania katika takwimu za sensa ya watu na makazi mwaka 2022, Dar es Salaam ndio ya kwanza ikiwa na watu wakikaribia milioni 6 hivi. Kwa hiyo yote hii ni kuhakikisha huduma za kijamii zinaendelea kuimarika. Mimi ni Flora Mwano, endelea kutazama TBC na asante kwa kuwa nasi katika maonesho haya ya biashara ya 47 ya kimataifa ya Dar es Salaam.
Wowo, tufurahie Sabasaba, wowo, Sabasaba.